Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, hizi ni dondoo muhimu zinazotokana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo leo tunaangazia utajiri wa Putin akitumia trilioni 3 kwa wiki moja kuichakaza Ukraine. Tukielekea huko Moscow, tunaeleza kwamba mashambulizi makubwa ya anga ya Urusi kote Ukraine wiki hii yamegharimu Moscow zaidi ya bilioni 1 ambazo ni zaidi ya trilioni 3 za Kitanzania, mwakilishi wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa amesema. Moscow ilizindua moja ya mashambulio yake makubwa zaidi ya anga katika vita hivyo siku ya Jumatatu, huku ndege zisizo na rubani na makombora zikirusha zaidi ya nusu ya mikoa ya Ukraine. Takriban watu 7 waliuawa na vifaa vya umeme viliharibiwa, Kiev ilisema. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, James Kariuki alisema mashambulizi hayo yanawakilisha ushahidi unaoendelea kwamba Urusi inalenga kimakusudi kupiga miundombinu ya nishati ya kiraia. Pia alisema mashambulizi ya uoga yaligharimu Kremlin karibu euro bilioni 1.14, akitoa mfano wa takwimu kutoka ripoti ya Forbes Ukraine. Matokeo ya hesabu mbaya ya Putin kwa watu wa Urusi yanazidi kudhihirika, aliongeza Bwana Kariuki. Jana kombora la Urusi lilipiga mji aliozaliwa Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine, wakati Ukraine ilipokuwa ikiadhimisha siku rasmi ya maombolezo kwa shambulio lililoua watu 4 siku moja kabla. Wakati huo huo, mamlaka katika eneo la Kursk walisema hatua za ziada za usalama zitaanzishwa kwenye kiwanda cha nyuklia huko. Hapo awali, wanajeshi wa Urusi walidai kuwa walitengua kombora ambalo halikulipuka lililotolewa na Amerika ambalo liligunduliwa na kupatikana karibu na kituo cha nyuklia cha Kursk. Vitengo vinne vya nguvu za nyuklia nchini Ukraine vilikatishwa mtambo baada ya shambulio la ndege zisizo na rubani za Urusi wiki hii. Vitengo vinne vya nguvu za nyuklia katika vinu viwili tofauti vya kuzalisha umeme nchini Ukraine vilikatwa kwenye gridi ya taifa wakati wa shambulio la Urusi Jumatatu, mkuu wa ofisi ya rais ya Ukraine Andriy Yermak alisema. Katika taarifa yake kwenye ukurasa wa Telegram, Bwana Yermak alisema vitengo vya nguvu vya Rivne NPP kaskazini magharibi mwa Ukraine na NPP ya kusini ya Ukraine kusini vimekatwa. Lakini hasa ni nini kilitokea siku ya Jumatatu? Vikosi vya Urusi vimefyatua ndege zisizo na rubani 236 na makombora katika mashambulio makubwa dhidi ya Ukraine. Watu 7 waliuawa na mikoa 15 ilipigwa na milipuko ikisikika katika mji mkuu wa Kiev. Ukraine ilisema makombora ya hypersonic yalitumiwa katika shambulio hilo. Kwa dondoo hizi na nyingine nyingi, endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Johnson James.